Mi kwanza nisizungumze, simu yako unayo, weka wifi ujiunge hapo
Sasa hivi yani.
sasa hivi. Lakini kitu cha pili tu niseme kwamba intaneti imeshawekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tayari shughuli za kuanza kuifanyia majaribio zimeshafanyika, na mimi hapa nilipo sasa hivi natumia wifi ambayo ni ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, ni jambo zuri na ni matakwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa ni wa kisasa, uwanja huu unakuwa ni bora zaidi.
Samia Suluhu Hassan, ndio.
Sio kwamba ulikuwa sio wa kisasa, ni kwamba kila wakati kuna mahitaji yake.
Ndio. Ni kweli.
Unapoboresha, hauboreshi tu kwa sababu ni kitu cha kisasa basi kitabaki kama ilivyo, maana yake kuna mahitaji ambayo yanakuwa yanabadilika kulingana na wakati.
Ndio.
Wakati huu umefika, kuna vitu vilitakiwa lazima vifanyiwe maboresho na vimefanyiwa maboresho kulingana na mahitaji.
Meneja, nataka nipate kufahamu kutoka kwako maeneo gani ambayo yamefanyiwa maboresho ambayo yanaakisi mabadiliko.
Maeneo ni mengi, lakini tuseme kwamba kwa sababu huu ukarabati unakwenda kwa program rasmi na program maalum, manake mabadiliko ya awali yaliyofanyika yako katika maeneo yafuatayo. Moja ni kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji.
Ndio. Dressing room.
Nadhani kama baadhi humu tulimo sasa hivi ni eneo ambalo mwanzoni halikuwa hivi, lilikuwa na makabati tofauti, lakini sasa limerekebishwa, yamekuwa na makabati tofauti.
Ndio. Ndio.
Hata sehemu za vyoo mtaona kwa maana ya sehemu za kunawia na maeneo mengine vimewekwa vitu vipya zaidi kuliko ilivyokuwa awali ambavyo vilikuwa vimekaa karibu miaka 16 kuelekea 17.
Ndio. Ndio.
Lakini tuna eneo la uwanja lenyewe limefanyiwa maboresho kwa maana ya pitch, ambapo ndo sehemu hasa ambayo mpira wa miguu unapochezwa wote tunaangalia pale.
Pitch. Ndio. Sahihi.
Hata jana kulikuwa na mashine za kisasa kwelikweli zimekuja zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo kwamba hilo eneo limefanyiwa maboresho. Lakini liko eneo lingine la waandishi wa habari kule juu, ilionekana kwamba unajua vyombo vya habari pia ni vyombo muhimu sana katika maendeleo yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kundi ambalo liliangaliwa kuwa sehemu ya kwanza ya ukarabati.
Ndio.
Eneo lao limeshaboreshwa, walikuwa eneo la chini kidogo kwa maana walikuwa wanachanganyikana na mashabiki.
Ndio.
Sasa limewekwa eneo ambapo ni private zaidi kwamba wao tu ndo watakaa kwenye eneo hilo, lakini limeboreshwa zaidi kwa maana ya vitendea kazi.
Ndio.
Sasa kutakuwa na umeme pale upo, lakini pia kutakuwa na internet.
Ndio. Nashukuru sana.
Manake wifi pale unafika unaunganisha, mwandishi anafanya kazi yake.
Ndio.
Kama atataka kwenda live stream kulingana na mahitaji na kanuni zilizopo, kama akitimiza manake atakuwa hivyo, lakini atakuwa na meza zake, ataweza kufanya kazi pale.
Vigezo. Ndio.
Lakini liko eneo la VVIP na lenyewe limeboreshwa kwa maana ya kwamba mwanzoni lilikuwa tu eneo kama surface, kwa hiyo ukiweka viti wakati mwingine mtu wa mbele anaweza asimuone, inategemea na kiti alichokalia, kama ni kirefu au kifupi, manake inakuwa ni ngumu mtu wa nyuma kuona.
Asimuone mwenzake, ni kweli. Sahihi.
Kulikuwa na benchi zilitengenezwa kipindi fulani, lakini zote zimeondolewa. Sasa tumeweka muonekano wa kisasa zaidi ambao utaweza kukizi.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi watakao kuwepo pale na baadhi ya watu ambao watakuwa wameruhusiwa kukaa pale, kwa kweli watakuwa kwenye hali nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa kule mwanzo.
Ndio. Ndio.
Japo hata hicho kilichokuwepo tusikidharau, kwa sababu ndio kimetufikisha hapa tulipo.
Kabisa. Ndio.
Lakini yako maeneo mengine, kwa mfano ya waandishi wa habari, kwa maana ya chumba cha media tu tumemaliza chumba cha ufuzi ni cha waandishi wa habari, tunasema press conference, ambapo na penyewe kuna stage zinajengwa.
Media Tribune. Cha chini kile. Yes, press conference.
Of course itaboreshwa zaidi, ila kutokana na muda kuna vitu tu vya kuanzia ndio vimefanyika pale, pamoja na kuanza kujenga majukwaa ambayo yameshajengwa yako kwenye hatua za mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yako maeneo mengine ya vyumba kwa mfano vya kudhibiti mbinu na madawa haramu michezoni, ni chumba ambacho na chenyewe huwa ni maalum kwa ajili ya kucontrol hiyo.
Ndio. Na hicho kinatumikaje pengine?
Wataalamu wa mara nyingi wataalamu wale wanapokuwepo hapa wanachukua sample.
Ndio.
Wale wachezaji huweza kupimwa kuona kama je labda wametumia zaidi mbinu tofauti na vilivyo.
Ndio.
Ni control ambayo iko duniani. Kwa hiyo wakati mwingine wanatoa elimu pia wanapokuwepo, wanafikia humo kwenye hayo maeneo wanatoa pia elimu.
Kwa hiyo wachezaji wakifika wanapata career counseling.
Wanaweza wakapata elimu, inategemea na platform tu ilivyoandaliwa.
Ndio.
Kwa wale wataalamu wanatoa elimu, jamani, hata kama ni dawa tu ya kawaida unayokunywa ya hospitali lazima uandikiwe na daktari, wajue mahitaji yake.
Upate Ndio.
Kwa hiyo ni vitu hivyo. Lakini pia kuna eneo la huduma ya kwanza kwa maana ya first aid.
Eneo muhimu sana.
Ni vyumba ambavyo vimerekebishwa, hata vifaa vitaletwa vya kisasa. Nadhani kuanzia kesho vitaanza kuwekwa rasmi, kwa sababu usingeweza kuweka vifaa wakati bado unapiga rangi, unaweka paa vizuri.
Ndio. Ni kweli.
Sasa hizo kazi kwa sababu zimekamilika, sasa zile samani zinaanza kuingia ndani ya hizi siku mbili.
Ndio.
Kwa hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yameboreshwa na kurekebishwa. Lakini Tumeweka pia matangazo ya kisasa kwa maana LED digital board ambayo itakuwa sasa inaonyesha matangazo, sio yale matangazo ya mabango.
Ndio. Yamba.
Tumetoka huko uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Brother, umenielewa? Tuko kwenye matangazo ya kidijitali
Nimekuelewa. Kidigitali. Na nimebahatika kuziona taa zinawaka na zinafanyiwa majaribio.
na kuzima. Sio majaribio.
Hazichukui muda mrefu, ni papo kwa papo.
Yaani sasa hivi ni hivyo kwamba hazichukui muda mrefu. Zamani kulikuwa na tatizo la ukiziwasha zinakaa karibu nusu saa, kwa maana kwamba kwa mfano ukawasha ukazima, zinatakiwa zipoe kwanza kidogo, kwa sababu mpaka zikawake zile zinachukua mwanga, mwisho wa siku zinakolea, zikishakolea zinakuwa zimeshachemka.
Nusu saa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukizima pale au ikitokea incident yote ya kuzima inakuwa inachukua muda mrefu.
Ndio.
Lakini kwa sasa tulizoleta na LED version, ukiwasha inawaka hapo.
Ndio.
Nadhani umeona mwenyewe, ukizima inazima pale pale.
Yes.
Ningetumia maneno mengi, lakini kwa sababu umeona, nadhani wewe ni balozi na wewe utaelezea sasa umeona nini.
Nimeona kwa macho yangu.
Hebu elezea umeona nini. Mimi nigeuke kuwa mwandishi wa habari. Bwana, hebu tuelezee taa za uwanja wa Benjamin Mkapa umezionaje, kwa sababu umeshuhudia zinazimwa na kuwashwa.
Sawa. Ndio. Of course nimezoea zina ufanisi kwa sababu ni taa za automatically na hazitumii muda mrefu. Ukiwasha zinawaka, zinamulika na ukizima zimezima.
Ndio. Ndio.
Hii inasaidia hata inapotokea emergency ya umeme, papo kwa papo tunaweza kupata mwangaza na mambo mengine yakaendelea uwanjani.
Sasa wewe kama Mtanzania unajisikiaje katika hilo kutokana na pengine na hisia zilizokuwepo huko nyuma na sasa?
Of course najisikia vizuri kwa sababu inaturahisishia pia kuwa katika ubora wa hali ya juu. Hata uwanja wa Benjamin Mkapa ukitajwa kuna sifa za aina yake ambazo tunazipata kwa sababu changamoto zinakuwa tayari tumeshaziepuka na tunaendelea kuwa bora kupitia miundombinu ambayo tunayo.
Ndio. Nadhani hiyo ndo hali halisi ambayo umeiona, na mimi sina cha kuongezea zaidi ya kusema tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utashi huu, lakini pia viongozi ambao wanasimamia, yuko Waziri Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia yuko Katibu Mkuu Gerson Msigwa, naye anaendelea kufuatilia na kusisitiza mambo haya kufanyika hatimaye.
Ndumbaro ndio. Katibu mkuu mwenyewe. Na wanafika mara kwa mara.
Hata leo walikuwepo, kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru sana.
Ndio. Sawa, kuna kitu hapo pengine nimesahau. Kuna mabadiliko yoyote katika upande wa ukaaji? Tumeona katika ugawaji wa viti pale kwamba kuna sehemu ya VIPA haitakuwepo, watakaa viongozi. Kuna mabadiliko yoyote katika sehemu ya kuketi?
Sasa hilo jambo wanaweza kulijibu Simba, lakini mimi ninavyolielewa ni kwamba kwa sababu mimi niko hapa lazima nijue mpango.
Ndio.
Mpango uliopo, kutakuwa na eneo la VVIP ambapo watakaa viongozi, lakini kuna eneo la VIP ambalo kimsingi kiutaratibu wetu hapa ni VIPA.
Ndio.
Sasa hapo upande wa kushoto na kulia kuna watu wa Platinum nadhani ambao wana nani ya Simba watakaa upande ule wa kushoto, lakini pia kuna walioalikwa kwa maana ya VIP ambao sasa watakaa upande mwingine wa hiyo VIP A, ikiwemo sehemu ambapo waandishi wa habari walikuwa wanatumia mwanzoni.
Tiketi za Simba. Ndio. Ndio.
Kwa hayo ni maeneo ambayo nadhani wanatarajia kuwa na wageni wengi. Sasa wageni wengine wageni kutoka nje ni viongozi. Sidhani kama wote wanaweza kukaa sehemu ya VIP peke yake. Kumbuka kuna uzinduzi, sio mchezo.
Ni kweli. Ni uzinduzi.
Ungekuwa ni mchezo tu peke yake,
Ni tamasha kwa usiku husika yani.
ingekuwa ni mchezo tu usingepata viongozi, lakini ni uzinduzi wa ligi ya Afrika. Ni sawa na kwamba labda finali inachezwa ya ligi ya Afrika au Champions League, maana viongozi wote wa CAF, labda kamati ile plus wale viongozi wa vitengo wa FIFA, wa nchi husika, mashirikisho kadhaa watakuja.
Management zile.
Kwa hao viongozi wote wanatofautiana kulingana na nyadhifa na renki. Kwa hiyo wengine watakaa kwenye hayo maeneo ambayo tulikuwa tunayasema ni VIPA, lakini huwezi kuendelea kusema VIPA, VIPB, maana yake unaipa hadhi ya kuwa VIP.
Ndio. Ndio.
Ina maana anayekuja hata kama ni rais wa shirikisho labda au mwenyekiti wa kamati ya club licensing labda wa CAF au FIFA, anaweza akakaa VIP pale bila kusema VIPA.
Ndio. Ndio. VIPA wala B.
Kwa ni technical aspect ambayo imetengenezwa, imewekwa vizuri katika hadhi ya mchezo wenyewe, lakini katika hadhi ya tukio lenyewe.
Umezungumzia hapa swala la kuja kwa wageni, na moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais Mama Samia amekuwa kikipa kipaumbele ni utalii wetu wa ndani. Kwa upande wako kama meneja, ni kwa namna gani mmehakikisha wanapokuja wale wageni watapita katika zoni mbalimbali katika uwanja? Kuna sehemu yoyote ambayo pengine mmeweka kama kivutio, kama kuna picha hivi ama nini chochote ambacho kina direct hicho kitu?
Huwa tuna picha hata za wanyama kwenye haya maeneo nyingi tu ziliondolewa kwa sababu tuna ukarabati, zimewekwa mahali, lakini mara nyingi ukija hata kwenye korido zetu huwa unaweza kukuta nyuma wanyama kuna pundamilia, kuna twiga, yani wanyama wale wa kimkakati, simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hao huwa tunao hapa na huwa tunashirikiana na taasisi za utalii ambazo zinahusika. Lakini hata wao wenyewe wanapofanya reservation kuja nchini kwenye mahoteli, kuna watu ambao tayari mimi nina taarifa, baada ya mchezo tu watakwenda kutembelea maeneo yetu ya vivutio.
Ndio. Nchini. Mbuga za wanyama.
Wengine watakwenda Zanzibar, watakwenda Serengeti, watakwenda Ngorongoro, watakwenda na maeneo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ndio tunaposema michezo au mpira wa miguu ni uchumi, hiyo ndo maana yake.
Ni sahihi.
Wageni wanapokuja hapa ndani, siku zote sisi tunajitangaza sana hata kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Hawahitaji kufika tu physically hapa ndio aanze kuona labda vivutio. Lakini pia hata sisi tunapozungumza tunawaeleza kuna vivutio gani, na wenyewe wakati mwingine wanauliza maswali, hivi hapa Tanzania nikitaka labda kitu fulani nakipata wapi? Chakula cha asili nakipata wapi?
Ndio.
Labda nikitaka kwenda kutembelea vivutio na vipata wapi? Wengine tunawaeleza kwa sababu wengine anakuja tu ameambiwa aje Tanzania kuwa labda kama security officer, cha kwanza ana focus, lakini akishafika hapa anagundua da, kumbe kuna vitu vingine naweza kuenjoy hata kabla ya mchezo.
Ndio.
Sisi tunamuonyesha bwana, tuna beach nzuri, tuna beach za kimkakati ambako kila aina ya mtu unaweza kumuona pale, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawaeleza na wenyewe wako excited, wanataka baada ya michezo waende wakaone kwa hata tiketi zao ukiangalia wengine wana karibu siku 3 siku 4 mbele, wanataka I have to go to Zanzibar, oh, I have to go to Serengeti, I have to go to Ngorongoro Crater, wana pack, I have to go to Kilimanjaro Mountain, umeona Mikumi, umeona.
Ndio, ni kweli. Ndio. Ndio. Kama Mikumi. Ndio.
Lakini wengine wanasema tuliona labda si Ushoroba, something like that. What is it? Nilisearch it says like 30 km from here. Mwingine anataka aende kesho.
Ndio.
Kwa tunawaelewesha kwamba it is only here near it is Kisarawe, just nearby.
Ndio.
Kwa tunajaribu kuwaonyesha hizo fursa, wakaone, washangae. Wengine wanadhani watamkuta yule panzi yupo.
Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa kweli tunajivunia sana, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapozungumza fursa kama hizo ni muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Anaweza akaja yule mtu hata usijui atachangia, lakini anapokuja kutoka utakuta ameacha dola nyingi.
Ni kweli sahihi katika matumizi yake.
Kwa tunaposema hata yes, hoteli nyingi zimekuwa booked, watu wanapata pesa, mtu ndiye amebook labda siku 5, wengine karibu wana wiki 2 3.
Ndio.
Analala kwenye hoteli kama analipa dola 100 akikaa siku, wengine karibu sasa hivi wana karibu siku 20 mpaka akamaliza na karibu siku 30.
Ndio.
Sasa kama amelipa labda dola 200 200 siku 30 plus, amekula amefanya nini?
Ndio.
Ni hela nyingi.
Ni hela nyingi, ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana cha kupromote. Unaweza ukaona labda serikali inatumia ukarabati labda hela kiasi, lakini hela itakayoingiza kutokana na ujio wa haya mashindano makubwa ni hela nyingi.
Ndio.
Na ndio maana unaweza ukaona Qatar wanapambana, sijui Morocco wanapambana, sijui Algeria wanapambana kuhost.
Ndio. Wanapambana. Ndio.
Why? Wasingepambana kuhost kama kusingekuwa na faida.
Ni kweli.
Ukileta watu wote, mataifa yote yanayoshiriki, hata kama ni AFCON, ni hela nyingi brother wanatengeneza, sikudanganyi.
Ndio. Ni kweli.
Unakuta kuna hoteli mpaka zinaenda dola 800, dola 1000, dola 500. Sasa mtu akikaa siku 10, 15 ni shilingi ngapi?
Ni fedha nyingi.
Ni fedha nyingi. Kwa hiyo hili la kujivunia na la kusapoti, nashukuru hata nyinyi media mnafika, mnauliza maswali na sisi tunaeleza. Mimi naeleza kama Mtanzania kwa namna nyingine, sio kwa sababu tu ya usimamizi, lakini I feel kwa sababu naona hayo mambo, na bahati nzuri pia nimekwenda kwenye nchi za wengine, nimeona, nimekwenda kwenye michezo, nimejifunza pia kwamba nilikuwa na pesa, nililipa kule pesa nyingi tu zilikuwa zinakwenda kwa ajili ya nchi yao.
Tunashukuru pia uzalendo. Ndio. Umejifunza pia. Ya matumizi ya.
Kwa hata wao wanapokuja najua wanazileta hizo pesa na wanazileta zaidi, kwa sababu mimi nilienda mmoja, wao wanakuja karibu 300 sasa hivi 400.
Ndio. Ndio. 500.
Sasa mzee, si ni hela nyingi sana hizo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sawa. Hapo kuna maoni pia nitakuja kukupa baadaye. Kuna baadhi ya wadau wa soka pia waliniwasilisha kupitia DM Instagram. Nitakuja kukupa baadaye, lakini nataka nikuulize swali moja. Katika timu za Ulaya wewe ni timu gani?
Timu za Ulaya unamaanisha club?
Hizi za klabu hizi.
Mimi bado kule sijachagua mpaka sasa hivi.
Hujachagua?
Huwa nashangilia tu mpira.
Unajua timu moja inaitwa Arsenal?
Hiyo naifahamu.
Unaifahamu? Kuna kocha wao wa zamani alikuwa anaitwa Arsene Wenger. Unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Inasemekana anaweza akaja hapa nchini. Una taarifa hizo pia?
Inasemekana tu hivyo hivyo, hatujawa na taarifa rasmi. Hata mimi nimeona jana kwenye mtandao mtu akaposti kwamba anakuja kushuhudia mchezo huo, lakini taarifa rasmi bado.
Hatujana taarifa rasmi.
Unajua hao sasa ni wageni wa AFL.
Ndio.
Yaani meneja wa uwanja kwanza yule anaweza akaja labda siku ya kwa sababu haji hapa kwenye activity, anakuja kama mgeni.
Ya tukio. Ndio.
Sasa wageni wote, mimi sina list ya wageni wote watakao kuja kwenye mchezo huu wa uzinduzi.
Mchezo husika.
Sababu unaweza ukashangaa mwingine ana confirm leo, kesho anakuja.
Okay.
Mwingine anaamua kuflight labda kutoka Burundi asubuhi anakuja hapa. Kwa hiyo si rahisi sana kila mtu kufahamu, lakini watu maarufu kama wale hata mimi bado nasikia, lakini nadhani taarifa rasmi tutapata, kwa sababu mimi mwenyewe pia watakao kuja hapa au icon yote lazima mwishoni nitajua.
Ndio. Au sio? Sawa.
Kwa ukiniuliza labda kwenye Jumanne, Jumatano nitakuwa nimeshajua, sababu siku tatu kabla mara nyingi ndio huwa tunapata hizo confirmation.
Tutaendelea kuwasiliana.
Yeah.
Na nataka nifikishe maoni yangu alafu tufunge mahojiano yetu hapa. Umezungumzia hapa masuala ya hoteli, lakini pia umegusia swala la kuingiza kipato. Wakati tunasafiri tunaenda Ndola kule pale katika dimba la Levy Mwanawasa, pale nje ya uwanja wa Levy Mwanawasa tulikuta hoteli, lakini pia Kuna viwanja mbalimbali ambavyo nje yake kuna hoteli.
Zambia.
Kwa upande wako tulikuwa tunawasilisha maoni kwamba itapendeza pia hata nje ya Benjamin Mkapa kwa kuna hoteli ya nyota 5 ambayo hata timu fulani ikija kucheza hapa itaweza kupata fursa ya kuweza kuingia katika hoteli hiyo ili wasiende far from huu uwanja.
Kwanza niseme hata plani ya hili eneo la tunaita eneo changamani la michezo, sports complex, tuna plani ya kujenga uwanja na ni hoteli ya nyota 5.
Ndio. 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 Hongereni sana.
Na sio moja, inaweza zikawa kadhaa za nyota 5, nyota 4, nyota 3, inawezekana.
Sio moja.
Huo ni mpango, lakini sasa hivi tuna sehemu inajengwa recreation center, umezungumzia viwanja.
Yes.
Tuna uwanja wa Uhuru, lakini tuna eneo la nyuma kule tayari ujenzi unaendelea.
La nje pale, eneo kubwa kweli kweli.
Sio kwamba tuna mpango, ujenzi unaendelea. Kuna viwanja kadhaa vitajengwa pale. Siku nyingine uje, hizi mechi zikiisha tukupeleke pale uone.
Mungu akipenda.
Kuna hosteli inajengwa, kuna swimming pool ya kisasa ya Olympic standard itajengwa pale, umeona, na kuna hosteli zitajengwa pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna viwanja kadhaa vya mpira wa miguu, vya kikapu, wavu na indoor stadium ambayo itakuwa na viwanja mbalimbali vya michezo mingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo unayoisema tayari ilishaanza. Lakini kuhusiana na hoteli ya nyota 5 pia, kama unasikia halmashauri ya Temeke tayari walishateua eneo.
Ndio.
Wanatumia fursa, wanajenga. Unajua pia serikali haiwezi kujenga kila kitu.
Sahihi.
Inatoa fursa kwa wadau. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akawapa changamoto watu wa Temeke, jamani nyinyi mko hapa, tumieni fursa.
Ndio.
Na akatoa maelekezo, na bahati nzuri mkurugenzi wa halmashauri nimemwona nadhani kama juzi aliitisha kamati yake kwa maana ya madiwani na baadhi ya watendaji, wakaenda katika eneo nadhani liko karibu hapa hapa karibu na uwanja, wameamua wajenge hoteli ya nyota 5.
Ndio. Na viongozi. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine waje hapa, ni fursa kubwa.
Ndio.
Wanapokuja mataifa kama haya ya nje na tutaenda kuhost AFCON, hawatataka wakae mbali sana na uwanja.
Ndio. Ni kweli, sahihi kabisa.
Kwa hiyo wakikaa maeneo ya karibu huwezi kukosa wateja. Hata Tanzania tumesha advance, wageni wanakuja wengi. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba wanaokuja hapa ni kwa sababu ya mchezo.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Kuna wengine mimi ni rafiki zangu, nishai kwenda kwenye nchi kwa sababu we have to want to come to Tanzania. Which hotel? Nitawaambia bwana hoteli fulani, wataingia kwenye mtandao, oh, which the name, nitawapa, wataingia, watafanya reservation, watakuja kukaa.
Hoteli ipo nje hapa.
Na wewe hivyo hivyo, na wengine hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Na hiyo itasaidia kuendelea kupromote uchumi wetu wa nchi.
Ndio.
Yeah.
Nikushukuru sana Mheshimiwa.
Nakushukuru sana, karibuni sana.
Asante sana.